There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello wapendwa watazamaji wa Amanya Media. Hey, for sure, ni nini hiki ninachokiona? What is not happening? What is not happening? Bravo! Bravo. Watu wangu, kwanza by the way nimechoka. I'm tired. Manake niliwaambia ile siku mimi nilikuwa nimetoka Malindi nikawa nimeenda all the way mpaka huko sehemu za Thika. So nimekuwa kule, nilikuwa nataka kuangalia ile mambo ya maandamano tuone tutafanya namna gani. That is why since morning sija update video because I have been traveling back to Malindi. Hey, nashukuru Mungu amenisaidia, I've traveled safely na nimefika Malindi sasa hivi vile niko hivi ndio nimefika Malindi. Hata mnaona hata sijafanya chochote ndo nafika Malindi. Lakini mimi ninaangalia ninaona eti Bravo ameiba pesa, ameiba kila kitu. Na kweli ukiangalia hapo kunaonekana kweli kumevamiwa. But I want to ask you people, jamani, unajua kuna mambo mengine mimi ninajaribu kufikiria, najaribu kuyapatia iko vipi, huwa sometimes I fail to understand. But I'm requesting Tycoon, isije ikawa ni zile title za kisenzi. But I don't see that his title is za kisenzi. Manake I can see Bravo there masking himself. Hapo sasa ndio mimi nasikia hasira. Na hapo sasa hata kama tulikuwa tumesema kipindi ambacho mambo yamekuwa ni magumu hapa na pale, tusilaumiane, ni wewe hukufanya hivi, ni wewe hukufanya hivi. But by the way, kuna mambo mengine mimi naongea hivyo kwa sababu ya uchungu. Kuna mambo mengine huwa ninaona ni kama sisi wenyewe ndio tunafanya mpaka yanafanyika mambo kama hayo. Nikiona kitendo kama hiki, I start feeling myself that I wish Bravo angekufa at that time. All these calamities yasingekuwa. Na sijui kama watu watakuja kunisema namna gani. Kama ulifuatilia video zangu yesterday vizuri sana, na niliongea nikawaambia watu wangu tuombe Mungu, manake hatujui ni kwa nini since Senior Dave amechukuliwa mpaka saa hii hatujapata pingamizi wala Bravo hajakuja msako vile alikuwa amezoea kwa studio ya Senior Dave. Nikawaambia tushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Manake you never know, Mungu ndiye amemzuia, amemsimamisha mpaka angalau Senior Dave apatikane. Kumbe hata nilimuongelelea na ndio huyu sasa anakuja. Swali niliongea kuhusu jana, manake there is something was coming in my mind. You know Bravo, OCS, Charles, au ni watu ambao wanafanya kazi kimoja. So I was like, since that time, manake lazima Bravo anajua Senior Dave ametekwa nyara. Anajua. So I was like asking myself, sasa ina maana walikuwa wanataka tu Senior Dave awe ameteseka kule, ndio manake labda wamenyamaza. But I've came to realize some things, my dear people. Angalia, kitu ya kwanza, wakati walisikia pesa imechangwa, manake yesterday at night tumekaa live and I was also live. Kama utaangalia hata zile comment za mwisho mwisho, I was there commenting amen, amen. Wakati ofisa wa IPOA alikuwa anasoma mafungu hapo na kuomba, mpaka nikasema kweli this is the man we need. So I think even Bravo walikuwa wanafuatilia live what was going on. Ndio sasa wakajipanga haraka haraka kabla safari ya kwenda Lamu haijatokea waweze kufahamia. Manake what they knew is that safari ya Lamu kuwa successful, Senior Dave atapatikana.
Ataokolewa, na akiokolewa, ile mipango ambayo wako nayo itagonga mwamba. That is the reality. Hicho ndio kitu kilikuwa kinafanyika. Sasa mimi tufanye, sijui hii mambo tufanye namna gani. Labda ikitokea issue kama hii, I'm trying to look on the solution, inaweza fanyika vipi? Sababu kile kitu ambacho kimeleta this failure now. Sasa ukiniambia pesa wameiba yote, kama waliiba ile namba yenye ilikuwa inatumiwa simu, halafu wakarasimisha tupatie password, wakachukua kila kitu, but which I think is not possible. Sidhani kama watachukua hiyo pesa, manake that password ilikuwa imetengenezwa in that Elvis peke yake, hata akiwa kidnapped aambiwe weka pin tuchukue pesa, haiwezi. Ataweka pin yeye, alafu DJ Fred aweke pin, alafu tena mtu watatu aweke pin, ndio pesa sitoke, which is good. Hapo sasa nafaa, yani nasikia ni kama angalau watuambie ile pesa haijaibwa. Hiyo ndio kitu nilikuwa na expect. Yes, tuambie Charles wamekuja na Bravo, wamekoroga vitu, either wamefanya chenye wamefanya, but pesa ya Lamu haijaguswa. That is what I want to believe that. Hata kama sijaona, but I want to give myself hope that there is nothing bad that has happened to the money ambayo ilikuwa inaenda Lamu. Manake sasa hiyo ikiwa imeguswa, ni kama sasa wamegusa moyo wa fans, ni kama moyo wa mafans wa Senior Dave umeguswa, which is very painful. Mimi nimeona hiyo kitu, nimesikia vibaya, ni vile nimekuwa barabarani, singeweza kufanya 1 2 3 because I was also traveling, I was very, but wacha sisi tuombe Mungu, hoping for the best, my people. Mimi hiyo ndio kitu ninatarajia, pesa iwe iko safe, hata kama Bravo amekuja, we have been used to Bravo. Yeye hiyo ndio mambo yake tu, akuje kwa manyumba ya watu asake, afanye chenye anafanya, achiendee akiwa ameharibu. Hiyo ndio mambo yenye anafanya wakiwa na OCS. That is why mimi ninafika mahali mpaka I can tell you of the Dennis. Manake niliona of the Dennis ndiye anakaa ni mpole, yani hataki kuona burukuzani zikiwa zinaendelea. Mimi naweza kumwambia watu kama hawa akiwa amekuja maybe kwa nyumba ya Senior Dave njia kama hiyo, wacha huyu mtu apigwe marisasi akufe, wacha huyu mtu auawe in that house ambayo si kwake, sio njiani. Chenye kilimleta hapa kwa nyumba ni nini? Hata kama atakufia hapo, wacha afe, manake hakuna kitu anatusaidia. Huyu mtu ni gaidi ambaye amesumbua, si amesumbua Senior Dave peke yake, amesumbua serikali, amesumbua wanakijiji, amesumbua yani kila mahali. And this is the very dangerous person ambaye akiwa eliminated au ameondoka, hata Senior Dave atakuwa na amani. Hata DCI Fred mahali yuko atakuwa anakanyaga kama jogoo, akijua hapa mambo iko sawa, lakini bado Bravo yuko. I can remind you what Njagi said. I can vividly remind you what Njagi said. Bravo! Bravo! Hey, wacha mimi nienda nikalime ngwashe. Kama ni mambo ya Bravo mnaniambia, wacha nikaende nikalime ngwashe. Hiyo kasi ya UDCI wacha iishi. Manake Njagi experienced something. Njagi experienced something. If we are going to continue doing things the same way, for sure, my people, it's very hard. Because I know those people are also preparing themselves. And you never know what they are planning towards Senior Dave. You never know what they are planning towards Senior Dave. Chenye wanataka kumfanyia huwezi jua ni nini. That is why safari ya kwenda Lamu haikustahili kusitishwa.
Liwe litakalokuwa, ile safari inafaa kuendelea. Hata kama ni kukopa pesa itatafutwa kwingine ikopwe. Kama itawezekana walichukua ile pesa, pesa itafutwe kwingine ikopwe, waende Senior Dave apatikane, hiyo deni itakuja kuangaliwa vile itafaa. Lakini safari ya kuenda kumtafuta Senior Dave isisimame. Maana the moment imesimama, you never know Senior Dave atafanyiwa nini huko. I'm bitter about this. I'm angry, but I'm praying for the best. Watu wangu, let's remain with that togetherness ambayo tulikuwa nayo jana on that life, and let's remain with that unity, and we believe Senior Dave will be okay. Wacha tu tuombe, kwa sababu I know ile pesa ilikuwa inahitaji password ngapi? Tatu ndio iweze kutoka. Hiyo ndio inanipa hope. Ninaona ni kama ile pesa bado iko. Mungu ailinde. Mungu akulinde wewe, anilinde mimi, alinde Senior Dave, alinde na kila mtu. Until next time, let's meet together my people. I will be updating you kuna nini kinafanyika, because ndio nimefika Malindi, nimewaambia nilikuwa safarini. I'm going to make some 1 2 3 calls niweze kujua everything, and I'm going to come back with it. My people, mbarikiwe na muwe na wakati mwema.